Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Kuja na wakala kama naunga mkono waheshimiwa wabunge waliozungumza kuja na wakala. Hatuwezi kuondokana na kero ya maji, na kina mama wanateseka, hawaingii kwenye shughuli za maendeleo, hawaendi kulima, hawaendi kwenye miradi yako midogo midogo. Watoto wetu wa kike hawasomi kwa muda, wako kwenye wanaenda kufuata maji visimani ndio waje waingie madarasani. Hatuwezi kuwatoa Tanzania mahali walipo kama kwa spidi tunaenda nayo ni ndogo sana, Mheshimiwa Spika. Swala lingine ni swala la kilimo, la umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali tumekuwa na malengo almost karibu 5 miaka mitano sasa kuja na kuweza kuwa na heka milioni 1 kwa ajili ya umwagiliaji. Lakini nenda kwenye vitabu leo, mnavyo vitabu vyote hapa karibu vinne kwa miaka 4 mfululizo, angalia inayotengwa. Yaani kwa mwaka mmoja tunakwenda na hekta 6.7, 7.2. Mheshimiwa Naibu Spika, ni aibu kwa nchi ambayo inategemea kilimo kwa hatua kubwa. Tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda, tunafahamu tunataka kwenda kwenye umwagiliaji. Kwa spidi hii tunayoenda nayo itachukua muda wa miaka karibu, nilikuwa nafanya mahesabu ya haraka hapa, kwa spidi tunayo, ukiangalia 2016 tumelima hekta, tumeweka hekta za umwagiliaji tumeenda 7,000 na 0.2. 2017 6.6, 7,000, 6,712. Kwa hiyo ukiangalia trend hiyo, ili tuweze kufika milioni 1 hekta tunahitaji karibu ya miaka 50. Hivi tutakuwepo? Mheshimiwa Naibu Spika, lazima serikali tuamue tunakwendaje kwenye uchumi wa viwanda wakati hatuwekezi vya kutosha kwenye umwagiliaji. Bado ni tatizo kubwa sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Lingine swala la upotevu wa maji. Ukiangalia spidi ya upotevu wa maji, wakati tunalia hatuna maji, hata mijini watu hawana maji, vijijini watu hawana maji, asilimia 33 yanapotea, hayatumiki, na mengine tumeshaingia gharama za walipa kodi. Kwa hiyo naiomba serikali lazima iwe na mpango maalum, weke utaratibu maalum wa kuboresha miundombinu. Mingi imechoka miaka 20, miaka 30, miaka 50. Leo ukienda baadhi ya maeneo unakuta maji yanamwagika barabarani. Inaumiza unapokuwa wananchi wako hawana maji, unafika maeneo unakuta maji yanamwagika barabarani hayatumiki. Ni tatizo kubwa. Lazima serikali, waziri, uje na mkakati, uwe na utaratibu maalum wa kimkakati regular, mpango wa kurekebisha mabomba yaliyochakaa, kuhakikisha kwamba maji hayapotei, yanayopatikana yakatumike kwa Watanzania. Lingine swala la chaji za maji. Kwenye gharama za maji tumeweka service charge kama ilivyokuwepo kwenye REA, kwenye umeme. Hizi mheshimiwa waziri hazimsaidii Tanzania, hizi zinamuumiza. Hizi charge za service charge kwenye maji, wakati tayari bili analipa bili mzima, na kama analipa maji taka yapo. Leo mnaweka tena service charge, tunaomba iondolewe kama ilivyoondolewa kwenye umeme ili kupunguza gharama za maji kwa Tanzania. Swali hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la maji kutoka Mwanza kuja mkoa wa Tabora. Tulifurahi sana tukajua kwamba sasa mkoa wa Tabora japokuwa ifiki Kaliua na Urambo, angalau shida kubwa maji inaondoka. Lakini jaribu kuangalia kwa miaka 5 tumetekeleza kwa asilimia 17 utekelezaji wake. Hili ili likamilike tunahitaji karibu miaka mingapi? Karibu miaka labda 10. Hivi kweli kama ni mpango mkakati, kama ni mradi wa kimkakati, kwa spidi ya asilimia 15 utekelezaji, Mheshimiwa Naibu Spika, nasikitika sana. Kwa kweli hii pengine hatakuwepo wakati huo. Naiomba serikali, kwa kuwa ni mradi ambao unaenda kulisha karibu wilaya 7, karibu wilaya 5 za mkoa wa Tabora na vijiji na kilomita 12 pande zote ambazo bomba linapita, iweke fedha ya kutosha ili spidi yake iende angalau itengewe na muda maalum. Tuambiwe sasa kwamba mradi huu utakamilika lini, lakini kwa asilimia inayokwenda nayo bado ni mdogo sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nije Kaliua. Mimi nasikitika na kiukweli, Mheshimiwa Spika, natamani kupiga yowe hapo kwenye hili bunge. Ninaongea kila siku habari ya Kaliua. Nimesoma hiki kitabu page by page, line by line. Mheshimiwa Naibu Spika, Kaliua huko haimo. Mheshimiwa Waziri, huoni hata huruma. Kaliua haimo. Hivi Kaliua hawaishi watu? Mheshimiwa Naibu Spika, mradi pekee ambao umetoka Kaliua ambao hauonekani, wanasema kwamba mradi wa maji Kaliua na kata mbili, Kaliua na Ushokora, mradi unatekelezwa na mkoa. Fedha haionekani, kutoka hapa haionekani, wala ni lini haijulikani. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa na mradi, waziri mwaka jana akasema kutoa maji Malagarasi kuleta Kaliua na Urambo. Ukiangalia imetengwa milioni 500, na nimeongea na waziri akasema sio mradi wa leo wala kesho. Sasa mpango wa kupatia maji wanakaliua uko wapi?
Leo kama unazungumzia Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, habari ya kata mbili Kaliua na Ushokora. Kaliua ina kata 28, ina vijiji 101, ina vitongoji karibu 460. Leo unazungumzia habari ya kata mbili na hakuna mradi mwingine wowote. Hatuko kokote, kwenye visima hatumo, kwenye mabwawa hatumo, kwenye miradi ya quick win hatumo, kwenye miradi ya mkakati hatumo, miradi mikubwa hatumo. Hivi Kaliua wanaishi watu aina gani? Mheshimiwa Waziri, ukija unijibu, kwa nini kwenye kitabu hiki Kaliua umewasahau? Kuna baadhi ya wilaya nimeangalia huku mpaka inauma. Wilaya ina miradi yote, kwenye visima wamo, kwenye mabwawa wamo, kila mahali wamo. Mwaka jana walikuja mradi wa kuchimba visima pamoja na mabwawa, wakaainisha maeneo ya kimkakati kuweka mabwawa 7. Nimeshangaa huku hamna hata bwawa moja. Hii kwa kweli muone aibu serikali. Hivi Kaliua, Mheshimiwa Waziri, kweli naomba Mheshimiwa Waziri uniambie kwa habari ya Kaliua, kama wanawake wa Kaliua wataendelea kuteseka na maji miaka gani nijue, hata kama sio mbunge, lakini wana Kaliua wana haki ya kupata maji, wanalipa kodi kama Tanzania wengine, kila mara wanataka kufanya shughuli za maendeleo. Lakini kwa spidi hii, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakataa kwamba Kaliua hajatendewa haki. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sana Mheshimiwa Waziri, na nikuombe bajeti ikiisha twende Kaliua ukaone mateso wanayopata wale watu. Kwa kweli ni maumivu makubwa, maumivu makubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika. Yaani hata bwawa jamani, ni kweli kwamba ardhi yetu haina maji chini, na hata visima vya mradi wa World Bank hatukunufaika navyo kabisa kwa sababu hatuna maji chini. Hata kutuwekea mabwawa ili mvua zinavyonyesha tukusanye tuyatumie. Mheshimiwa Naibu Spika, inasikitisha, inaumiza sana. Sijui nitumie lugha gani. Mimi nilijua kwa kilio changu miaka yote na kwenda kwa waziri tungeangalia angalau mwaka huu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, inasikitisha sana. Kwa kweli inaumiza, inaumiza, inaumiza sana sana sana. Mradi wa Malagarasi haujulikani. Mheshimiwa Waziri, ukija hapa bungeni na mimi nang'ania shilingi yako mpaka nijue wanakaliua wanapatiwaje maji. Karekebishe bajeti, haujatutendea haki. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.